Naitwa Charanga William Kajeri Charanga, ni mkurugenzi wa chuo mkakati Tanzania Aviation College, chuo ambacho kiko Dar es Salaam, main campus, alafu na matawi yake matatu ambayo ni Arusha na Mwanza.
Uchumi unabebwa na selection ya speed ya maisha mnayoichagua. Mkichagua subsonic speed katika kuendesha mambo yenu, ndege kama hizi hamwezi kununua. Lakini kama mkitafuta aidha hypersonic ama supersonic speed ya uchumi, lazima ndege haziepukiki. Sasa hivi tuna Dreamliner ziko hapa, Boeing 787. Hii ndege ina uwezo wa kuchukua watu wengi wakaja wakafanya biashara Mwanza, Arusha, nje ya nchi. Sasa hivi kutakuwa na ubebaji wa mizigo. Ziko mizigo mingine ambayo ni perishable goods kama maua, huwezi kusema kwamba utayaweka, yana uwezo wa kuharibika. Lakini tuna mazao mengine pia nayo yana uwezo wa kuharibika. Sasa hivi tunajisifu, tunatembea kifua mbele. Juzi nimeona balozi wetu wa Cuba anatamani kuona watu wanaenda kupeleka mafuta ya alizeti, mizigo hiyo. Sasa tutabeba kwa namna gani? Watu wamekuwa wanalalamika labda mifumo ya watu wa nchi ya nje inakinzana na ubebaji wa mizigo ya ndani, of which is true. Unapokuwa huna kitu chako, huna say. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Rais ametia msisitizo hakika kabisa kwamba sisi tuna uwezo mkubwa wa kuhakikisha ndege zetu zinafanya kazi ya kusafirisha mizigo. Kama ni samaki, tunao samaki. Kuna nchi mpaka za nje, kuna Malawi wanafuga samaki, wanazipitisha kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Sasa wanapofika kuzipitisha huku sasa hivi watakuwa hawapati shida tena, ni kupitisha kwenye ndege. Na kimsingi mzigo kwenye ndege ni rahisi sana kuliko ambavyo watu wanategemea. Hata watu wengine wamekuwa hawapandi ndege wakihofia tu kwamba ni gharama kubwa. Si kweli, ni gharama kubwa kama nini? Lazima upime muda ambao kimsingi wenzetu wazungu huwa napenda kuwasifia kwa mambo machache machache kama hili la kusema time is money. Tanzania tuna strive kwa hali ya juu. Sasa hivi ni kweli kupata uchumi wa kati, lakini hata hivyo kujiongea kuingia katika dunia ya pili, sasa hakika tutaingia. Na hata hivyo mimi ni washukuru watu wanaomshauri Mheshimiwa Rais. Wakati fulani tulipokuwa tunaona ndege hii kwamba rais akatangaza kwamba watu wameongezea kiwango fulani cha fedha, nikapata shida sana kwamba yawezekana mama atakataa, lakini ana watu wakina Chongolo wale wakina Dr. Sultan Macha. Hakika tupate vyombo vya usafiri vitakavyopeleka nchi yetu katika dunia ya pili. Mimi nina uhakika Mtanzania, sisi huwa tunakosa tu elimu, lakini elimu kama hii wakisikia Watanzania, packaging yetu, wafundishwe watu namna ya kufanyiwa packaging. Niseme tu kama watu wa Wizara ya Kilimo na Uvuvi wamewafundisha sasa hivi kufanya caging, na badala ya kuweka sumu ili waweze kuvua kwa kupata mazao mengi, sasa wanafanya caging. Caging zinafanyika. Kwa hiyo tutakuwa na samaki wazuri kabisa, hawana tatizo la kufanyiwa embalming yoyote. Kwa mfano kuna maepo, Kuna watu wanalima maepo Tanga, yana flavor yake, ni vidogo fulani hivi, lakini vina flavor yake. Unaweza kukuta anayevipenda ni mwanamke mwenye ujauzito tu. Sasa hao nao watengeneze jinsi ya kuzifanyia embalming vizuri, mazao yasipate shida tunapokwenda kuyafungua yamefika kule, kwa sababu sasa hivi tutakuwa na ndege ambayo almost ni direct. Hata wenzetu Kenya walipata nafasi hiyo, wakafanya dina kule Marekani, wakawa wanapeleka Marekani direct mazao yao. Na sisi naye tumekuja sasa, sisi tuna ndege kabisa ya mizigo, ni tofauti na wao walikuwa wanaweka mizigo ndani alafu na watu wako ndani. Sisi ni mizigo pure, wewe unaondoka na ndege nyingine ambayo ni commercial flight na hii inakuja as a cargo. Kwa hiyo hivyo mimi ni shukuru kabisa kwamba swali lako ni zuri. Watanzania wafundishwe na itengenezwe timu maalum ya kuchukua vipindi kama hivi, waweze kuwaeleza watu kwenye redio, kwenye TV, walipie, watoe elimu ya kutosha.